Ukweli unaouawa. Kwa nini dunia inanyamaza Gaza inapoteketea? Wakati dunia inalala kwa amani, kuna mahali ambapo pumzi ni gharama. Mahali ambapo kupiga mayao ya usingizi kunasindikizwa na sauti ya mabomu. Mahali ambapo mtoto anaamka si kwa sauti ya mama, bali kwa kishindo cha nyumba kuanguka. Mahali hapo ni Gaza. Ni kipande kidogo cha dunia lakini chenye huzuni kubwa kushinda milima. Na cha kushangaza zaidi ni jinsi ambavyo dunia yote inakiona kinateketea, lakini haijasema chochote. Lakini kwa nini? Kwa nini dunia inanyamaza? Kwa sababu Gaza. Moja, Gaza, mahali ambapo maisha ya hayana thamani. Katika Gaza hakuna hospitali salama. Hakuna shule isiyolengwa. Hakuna nyumba isiyo na jeraha la bomu. Hakuna mtoto asiyejua harufu ya damu kabla hajajua ladha ya pipi. Wazazi wanachimba watoto wao makaburi kwa mikono yao wenyewe. Wazee wanatafuta miili ya familia zao chini ya kifusi. Wanawake wanajifungua chini ya milipuko bila dawa, bila msaada. Na wakati hayo yanatokea, mataifa makubwa yanatazama, halafu yanageuza kamera zao. Dua wenye dili. Kwa nini? Kwa nini watu hawasemi? A. Wanaogopa kupoteza maslahi yao. Mataifa kama Marekani, Ujerumani, Uingereza yanajua ukweli. Lakini kusema ukweli ni hatari. Wanaogopa kupoteza mikataba ya biashara, urafiki wa kiintelijensia na nguvu ya kisiasa. Wanachagua ukimya badala ya utu. B. Wamefungwa na propaganda. Vyombo vya habari vya dunia vinaonyesha Gaza kama eneo la ugaidi. Hawajasema watoto wangapi waliuawa, hawasemi nyumba ngapi zililipuliwa. Badala yake wanasema Israel yajibu mashambulizi. Lakini nani alianzisha huu moto wa mateso? C. Sauti ya Gaza imebanwa kimataifa. Watu maarufu wanaonyanyua sauti yao kwa Gaza hupoteza kazi, wanapigwa marufuku, wanatishiwa. Hiyo ndiyo sababu wengi wanachagua kunyamaza. Gaza inachomwa moto, lakini sauti yake inapigwa marufuku. Tatu, ukweli wanaoogopa kuuambia dunia. Ukweli ni kwamba Gaza haina jeshi, lakini inashambuliwa kama taifa lenye mitinga. Ukweli ni kwamba wanaokufa ni wanawake, watoto na wazee, si wanamigambo tu. Ukweli ni kwamba watu wa Gaza wanapigana haki yao ya kuishi, si siasa za chuki. Wanaomba dunia iwaone, si kusaidia kwa bunduki, bali kwa sauti. Lakini dunia inachagua kuangalia upande mwingine, kwa sababu sauti ya ukweli imekuwa kosa la jinai. Maumivu yasiyosemwa, machozi yasiyopigwa kelele. Mtoto mmoja alipewa jina la Shahid kabla hajafikisha siku ya 5. Mama mmoja alizika watoto wake wote wanne kwa siku moja. Mtoto wa miaka 6 aliandika kwa damu kwenye ukuta wa nyumba, "Naitwa Amal, nikiuawa naomba dunia isinisahau." Lakini dunia tayari imesahau. Imesahau kwa sababu kusahau ni rahisi kuliko kukubali ukweli unaouma. 5. Sauti yako ni silaha kubwa zaidi kuliko bomu. Wakati mabomu yanaporomoka Gaza, ukimya wa watu duniani unakuwa upanga wa pili unaokatakata maisha ya waasi wasio na hatia. Ukimya wetu ndio unaowazika walio hai. Ukimya wetu ndio unaifanya dunia iwe baridi kama maiti. Na leo tuna nafasi ya kubadilisha hilo. Kwa kusema, kwa kusimulia, kwa kuonyesha, kwa kusikiliza. Hitimisho. Tusikubali ukimya uwe ushindi wa mateso. Gaza si eneo la mbali. Gaza ni kioo cha dhamira ya binadamu. Kama tunaweza kuona mateso makubwa namna hii na tukanyamaza, basi hatuna tena utu. Leo tunayo nafasi ya kubadilika, ya kuwa sauti ya wale wasio na kipaza sauti, ya kuwa macho ya wale waliopofuzwa na bomu, Ya kuwa moyo wa wale waliokataliwa na dunia. Sasa basi, tafadhali usiishie hapa. Ikiwa umefikia uchungu huu, ikiwa machozi haya yamekugusa, ingia sasa YouTube, tafuta chaneli yetu ya Hubah Online TZ, kisha bonyeza subscribe. Kwa nini? Kwa sababu kupitia simulizi hizi tutaendelea kuisemea Gaza. Kwa sababu sauti yako ni upinzani dhidi ya ukimya wa unafiki. Kwa sababu kila kliki yako ni jeraha kwa propaganda. Asante kwa kusikiliza. Asante kwa kusimama na ukweli. Bonyeza subscribe na usisahau kushiriki makala hii ili dunia ijue.